Mtazamaji, habari za hivi punde ni kuwa mamia ya vijana wamevamia Nairobi, mji mkuu wa wilaya ya kati ya biashara ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kenya CBD, kupinga utawala ulio madarakani wa Rais William Ruto. Bwana Ruto alitangazwa mshindi wa uchaguzi wa urais wa Agosti 9, 2022 na aliyekuwa mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC, Bwana Wafula Chebukati. Hata hivyo, utata mwingi umezingira ushindi wake sasa hivi unaodaiwa kuwa ni kiongozi wa chama cha Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga na wafuasi wake wakubwa wanaopinga ushindi wake William Ruto ndio wanaochochea vijana kuandamana katika CBD, ambapo sasa hivi joto la kisiasa limeongezeka huku Wakenya wengi haswa vijana wale waliompigia kura Ruto wakimshutumu rais kwa kukosa kutimiza ahadi zake alizoweza kuwawekea katika kampeni za Kenya Kwanza. Imepita wiki moja tu tangu aliyekuwa mwakilishi mkuu ama kiongozi wa Azimio la Umoja kuweza kutangaza maandamano kote nchini dhidi ya Rais William Ruto. Haya yameshuhudiwa watu wengi kote nchini wakipinga gharama ya juu ya maisha, huku vijana wengi wakiegemea upande wa aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga. Kulingana na video tulizoweza kuzishuhudia hivi punde kutoka kwa mtandao wa kijamii wa Mutembei TV YouTube kwenye kurasa zao rasmi za mitandao, mamia ya vijana ambao awali walikuwa wamepigia Ruto kura wamevamia katikati mwa jiji kwa maandamano ya kumpinga Ruto wakitaka aondoke mara moja kutoka Ikulu na kusimikwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kugombea urais wake. Nikiweza kumalizia video hii, ningeomba uweze kubonyeza kiboksi hicho kwenye screen yako ili tu uweze kusubscribe katika chaneli yetu mpya ya habari inayofahamika kama Mirindimo Sasa, ili tu uweze kupata taarifa zaidi kuhusiana na siasa ambazo zimeweza kunoga nchini.